Ni kwa muda sasa msanii wa Bongo Flava, lakini huyu ni CEO pia wa Konde Music Worldwide, amekuwa akipambana kurudisha penzi lake yeye na Kajala. Sasa huenda mahangaiko yake yamezaa matunda, kwani kama utakuwa umepita kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Kajala, kuna picha hapa ameiweka, na picha hii na kipindi ambacho alikuwa ameenda kutembelea mbuga za wanyama. Sasa kile ambacho amekiposti hapa si tatizo, lakini caption ambayo iko hapa chini ndio inaleta sasa kile ambacho mimi mpaka nimeamua kuletea story hii. Ameandika hivi baada ya kuweka hiyo picha. Ukiangalia picha ni picha nzuri na ina tabasamu nzuri kweli kweli kwenye uso wake, inaonyesha hivi sasa Kajala si yule ambaye alikuwa hapo nyuma, kwani ana furaha zaidi, kwani ana tabasamu kubwa, lakini pia nyuma kuna wanyama hivi. Ni sehemu ambayo ukienda hapo basi unakwenda kurelax, kwenda kupunguza mawazo au kwenda kufurahia. Sasa huenda yeye bwana yupo kwa ajili ya kwenda kufurahia eneo hilo. Lakini sasa kizuri zaidi ameandika kwenye caption hivi, take me back, afu akaweka alama ya kucheka na alama ya kama kukonyeza hivi, afu akaandika au basi. Na anaposema take me back anamaanisha yani harudishwe pale, yani kama ni wewe basi ulikuwa umeenda sehemu, basi unaomba mtu akurudishe sehemu uliokuwepo mwanzo. Ina maana hapa basi atakuwa anamaanisha kurudi kwa Harmonize. Maana yake tunafahamu kabisa Harmonize amekuwa akitumia neno hili kwenye misemo yake mingi sana, lakini amekuwa akimuomba sana huyu wa kuitwa Kajala waweze kurudiana. Sasa hili ni neno ambalo pia Harmonize alikuwa analitumia sana, lakini akamalizia au basi. Nadhani huu ni utani tu ili watu waweze kujua kwamba labda anatania hivi, lakini kinachoendelea tunadhani kabisa kwa uzuri basi Kajala na Harmonize huenda wamerudiana, na huenda basi yuko pale Konde Village, kwani kuna siku ambayo Harmonize aliweza kushare video kupitia kwenye Insta story yake ikionyesha jinsi gani nguo zake zimepambwa au zimepangwa vizuri, na alisema aliyempangia ni mpenzi wake, na tunafahamu kabisa amekuwa akililia kumrudisha Kajala na hana mpenzi mwingine zaidi ya huyo ambaye alikuwa akililia. Sasa siishii hapo tu, ila kwa kile ambacho nimekuelekeza hapo kinaonyesha kabisa msanii huyu ameshamrudisha Kajala kutokana na ambacho Kajala mwenyewe ameweza kukiandika. Lakini baba mwenyewe sasa akaamua kupita hapa kwenye comment na akaandika maneno haya. Huyu sasa ni Harmonize amepita baada ya Kajala kuandika take me back, yani arudishwe kwenye penzi, ndio kile ambacho anakimaanisha hapa itakuwa. Lakini ukipita kwenye comment ambayo Harmonize amecomment hapa, ameandika Maldives and Santorini, afa akaweka alama ya kopa akaandika next. Na nataka nikwambie hicho alichokiandika hapa Harmonize, yani hii Maldives na Santorini ni sehemu ambayo inapatikana nchi fulani hivi na ni sehemu ambayo watu wengi huenda kwa ajili ya mahaba au kwenda kama honeymoon hivi, mmetoka kwenye wedding au mmetoka kusherehekea kitu fulani, na inapendeza mkienda mkiwa wawili. Na kama unamfuatilia Ommy Dimpoz, kuna video yake moja hivi amefanyia huko na ameeleza uzuri wa eneo hilo. Eneo hilo bwana ni eneo ambalo unaenda kurelax vizuri sana na utapata burudani ya tofauti kimaisha, lakini pia hata kiakili na kimawazo lazima utakuwa tofauti. Na uzuri wa eneo hilo sasa, kuna muda wanawatoa watu wote, yani hauruhusiwi kwenda hata ulipe pesa kiasi gani. Kwenda huko lazima wana muda wao maalum ili waweze kuliboresha na kulitengeneza, manake ni sehemu maalum kwa ajili ya wageni. Kwa hiyo kumpeleka huko Kajala inaonyesha ni sehemu kubwa sana ya maisha yake yeye huyu wa kuitwa Harmonize. Basi nadhani mpaka hapo utakuwa umenipata ni kitu gani ambacho Harmonize anakimaanisha hapa. Basi na amemalizia kwa kusema next, yani ndio kitu ambacho kinafuata. Basi atampeleka huko ambako nimekuelezea hapo, huyu wa kuita Kajala. Bwana, mambo ni moto sana. Cha muhimu hakikisha tu umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili tunapokuwekea habari kama hizi usipitwe. Na sisi tuko hapa kukuletea habari hizi zote. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Lakini pia tuko YouTube kama Msasa Media. Hapa ndo sehemu ya burudani, habari na tunakuletea kile ambacho mastaa wako wanakifanya kila siku. Cha muhimu ni kusubscribe. Bwana, ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.